Ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Washauri hao wataalamu wa ardhi, sisi wametukuta tumejenga hapo, bado tunaishi hapo.
Wamejenga nini?
Kwa hiyo walikuja kusema eneo hili tulipatana upimaji. Tulipopatana upimaji, tukamaliza upimaji, wao wakasema mnapewa 40% kwa 60%. Wananchi mnapewa viwanja, serikali wanachukua. Kwa hiyo tulikubaliana hivyo. Tulipofikia kipindi hicho, wakaja wakaanza kupima. Wakasema chukueni fidia kidogo, viwanja mtapewa. Lakini mpaka hivi leo hatukupewa viwanja, na sisi hapo tumekaa tuna miaka 12 hapo sasa hivi hatuelewi tunaelekea wapi. Kila tukifika kwenye mashamba mengine tunaambiwa eneo la wazi.
Kwa wale wanaofikiri kwamba wanaweza akachukua tena ardhi za watu wengine sasa bila kuwalipa fidia, hilo haliwezekani. Kwanza sheria inakatazwa, lakini msisitizo zaidi umefanywa na Dr. John Pombe Magufuli ambaye amepiga marufuku sasa watu au taasisi, halmashauri kupora maeneo ya wananchi bila kulipa fidia. Ni marufuku, hamwezi kuchukua tena. Na uko utaratibu wa kuchukua, hata kama kwa manufaa ya umma, uko utaratibu wa kuchukua, sio kunyang'anya tu. Manufaa ya umma ndio, lakini mwenye haki yake apewe fidia. Ardhi pekee ambayo huwa tunaichukua hatulipi fidia ni ardhi ya mtu ambaye tumemmilikisha kwa hati, ameshindwa kuendeleza kwa wakati. Tukiifuta ile hati, ardhi ile hatumlipi fidia, inakuwa imefutika. Lakini umetamani hapa, unataka kufanya jambo lako kubwa, ardhi yangu hata kama sijaendeleza, nipe kwanza fidia, kwa sababu tangu mwaka 99 ardhi tupu ambayo haijafanywa chochote ina thamani yake, halafu na juu yake ulichoendeleza nacho kina thamani yake. Kwa hiyo hamwezi tena kuchukua ardhi. Watu wengi najua halmashauri mna tamaa sana sasa hivi, hasa wa mijini wana tamaa, wakiona tu wameishiwa wanapora ardhi, wanapima viwanja, wanafanya hivi, wanalipa posho, lakini wale wenye ardhi wanawasahau. Sasa hivi hamtafanya, kwa sababu tukiwakuta huko tunagombana na ugomvi ni mkubwa.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.